Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ubu yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Hapa mjini na maji.
We nani? We nani?
Ali.
Ali, unaenda wapi?
Naitwa Ali Kiba.
We ni Alikiba?
Na show Zanzibar. Nilikuwa natangaza hapa Kendwa Zanzibar na show. Nilikuwa natafuta watu ndani.
Wewe unamfahamu Alikiba wewe?
Ndio mimi hapa yo.
Wewe ni Alikiba wewe?
Sio Alikiba.
Hapa nyumba ya mtu unakuja hapa kwamba wewe ni Alikendwa, inahusianaje hapa?
Sio Alikiba.
Ulikuwa unaenda wapi?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Moja ya matangazo ambayo yameweza kujichukulia credit ni tangazo hili ambalo tangazo amelifanya Azaboy, ikiwa ni sehemu ya maandalizi ya show ambayo Alikiba anaenda kuifanya hivi karibuni. Hebu itazame mwana Has_billion, alafu taniambia kwa upande wako una lipi la kuongea.
Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewe songa libala ubu yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe.
Hapa mjini na maji.
We nani? We nani?
Ali.
Ali, unaenda wapi?
Naitwa Ali Kiba.
We ni Alikiba?
Na show Zanzibar. Nilikuwa natangaza hapa Kendwa Zanzibar na show. Nilikuwa natafuta watu ndani.
Wewe unamfahamu Alikiba wewe?
Ndio mimi hapa yo.
Wewe ni Alikiba wewe?
Sio Alikiba.
Hapa nyumba ya mtu unakuja hapa kwamba wewe ni Alikendwa, inahusianaje hapa?
Sio Alikiba.
Ulikuwa unaenda wapi?
Nilikuwa nampa tiketi kweli ya tiketi ya show tarehe 19.
Unampa mke wa mtu ticket, nani amekuagiza bwana?
Samahani.
Kijana, toka hapa. Naomba usambae hapa.
Kweli makofi hata
Naomba usambae hapa.
By the way, mwendelezo wa maandalizi ya show hii ya Alikiba ni kama ambavyo unaweza kuwa unajionea hapa mwana Has_billion. Tukiachana na swala la tangazo, namna ambavyo Alikiba anaendelea kufanya maandalizi madogo madogo ambayo tunaweza pia tukayaita makubwa makubwa, kama sehemu mojawapo ya kile ambacho anategemea kwenda kukifanya kwenye hiyo show tarehe 19 Kendwa Locks kule Zanzibar.
Wewe ukienda main ni sawa.
Aha. Hivyo ndivyo ambavyo maandalizi ya show ya Alikiba yanaendelea kufanyika, na mimi kazi yangu mwana Has_billion ni kuwa na kusogezea habari ambazo nakuwa nimezipokea, na hii ikiwa ni miongoni mwa hizo habari ambazo zimenifikia nami nalazimika kuisogeza kwa ajili yako. Niambie kwa njia ya comment, unayaonaje haya maandalizi ambayo Alikiba anayafanya?
The main in the South. Yeah.
Daraja hili mimi nina historia nayo. Mnataka niwaambie hapa? Siku moja niliondoka Mwanza nikaenda Busisi kwenda kuposa. Nimefika pale kwa mzee mmoja, ni marehemu sasa hivi, anaitwa Matias Mbizo, alikuwa askari OCS pale. Nikamaliza kuposa na mahali tukapatana. Wakati wa kurudi, kivuko hiki cha feri, nafikiri ilikuwa MV Geita au Sengerema, kikawa kimeharibika na kilikuwa kinaharibika kila siku. Nilikuwa na pikipiki yangu nyekundu Honda. Kule pakawa na mitumbwi, na mitumbwi ile walikuwa wanavusha kwa pesa. Kwa hiyo kila mara kivuko hiki kilipokuwa kikiharibika, watu walikuwa wanapakiwa kwenye mitumbwi. Nikasogea pale kwenye mwaro, wanaambia ingia na pikipiki yako tutaiingiza. Nikafikiria, moyo ukakataa. Palikuwepo mtu na familia yake na mabaskeli wakapakiwa. Mimi nikazunguka Kamanga. Nilipofika Mwanza, ule mtumbwi ukawa umezama na ukaua watu 11. Na ndiyo maana nilipofanikiwa kwanza nikawa Wizara ya Ujenzi, mawazo yangu yalikuwa niokoe maisha ya watu hawa na iwe kumbukumbu kubwa kwa watu waliokuwa wanapoteza maisha hapa. Lakini ninajua hatuwezi tukategemea kivuko ambacho ni temporary. Na wakati kivuko hiki na eneo hili ni muhimu sana. Wakati nimekuja mara ya kwanza Mwanza kuomba kura, nikasema hii ndiyo iwe project yangu ambayo ni lazima niimalize, kwamba nataka tujenge daraja la kuvuka la kuunganisha Kigongo na Busisi. Watu hawakuamini, wanasema haiwezekani, anaota, hizi ni kampeni tu. Gharama ya daraja hili litakuwa karibu bilioni 700, na fedha zote zinatolewa na serikali na hakuna hata fedha moja tuliyokopa. Hii ndiyo maana ya kusema Tanzania tunaweza na Tanzania ni tajiri. Daraja hili litakuwa refu kuliko madaraja yote yaliyoko kwenye Afrika Mashariki na ya Kati. Litakuwa na kilomita 3.2. Na ndiyo maana ninamuomba Mwenyezi Mungu, na ninyi najua mnamuomba Mwenyezi Mungu ili siku moja hili daraja likakamilike. Nina matumaini kwamba watamaliza kabla ya muda. Na ndiyo maana ninamuomba contractor na consultant na wasimamizi TANROADS, pesa ipo. Pesa hakuna tatizo. Pesa ya Watanzania ipo. Wafanye kazi usiku na mchana, wawe na shifti nyingi. Wengine wanafanya hapa, wengine katikati, wengine chini, wengine pembeni, bange kunkonko, bange kunuma, ili kazi hii imalizike haraka, ili Watanzania waweze kuifaidi hili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.